Kampuni ya Wanawake Live wanakuletea Ndoano. Ni TV show itakayokupa namna ya kuitambua na kuitimiza ndoto yako. Hata kama una kipato, ipo namna ya kuongeza kipato zaidi. Na hata kama huna kipato, ipo namna ya kujipatia kipato. Ipo namna ya kujipatia kipato. Ndoano TV show itakufundisha.
Mwanamke asikae nyumbani, ajifunze kutafuta. Japo hizi biashara ndogo ndogo wanazidharau, ila zinalipa kuliko kwenda kutafuta wanaume.
Ndoano.
Lazima uwe makini unapokuwa kwenye biashara. Biashara na mapenzi haiendi.
Karibu katika ulimwengu wa kutambua na kutimiza ndoto. Karibu katika Ndoano TV Show. Ni kuanzia saa 1:30 usiku. Ndoano, jifunze na ujaribu.
Nasema jua lile literemke mama. Nasema jua lile literemke mama. Nasema jua lile literemke mama. Vijana msilale lale. Bado mapambano bado. Vijana msilale lale. Bado mapambano bado. Vijana msilale lale. Bado mapambano bado. Vijana msilale lale. Bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, kipindi mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kujipatia mahitaji yetu, kujipatia vile tunavyovihitaji katika maisha, kwa sababu kila mtu anavyoishi bwana, kuna vitu vyake anatarajia avipate. Mwingine anataka kujenga ghorofa, jumba, aendeshe gari zuri, afanyeje, alalie kitanda hilo. Kwa hiyo hiki ndio kipindi ambacho kinakusaidia wewe uweze kufikia hizo ndoto zako, almaarufu kama nini? Ndoano. Ndoano kwa nini? Kwa sababu ni jinsi ya wewe kuvua samaki, kuvua hayo maono yako ulionayo, utafanyaje ili uweze kufanikisha. Sasa katika kipindi chetu mara nyingine tunakuwa na wadau mbalimbali ambao wako katika hatua za maendeleo. Na wakati mwingine tunakuwa na watu ambao bado hawajaanza lakini wana mawazo, ila kwa leo tunao wale ambao tayari wako katika mchakato, na tuko Kariakoo ambapo tumeenda kuwatembelea wajasiriamali, wafanyabiashara ndogo ndogo. Wana yapi ya kutuambia kuhusiana na swala zima la hatua za maendeleo na shughuli zao, namna ambavyo zinaendesha maisha yao. Karibu sana.
Vijana msilale lale. Bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, tunaanza sasa rasmi kuzungumza na kuwasikia watu ambao wako katika hatua za maendeleo, watu ambao wamethubutu kujishughulisha na shughuli mbalimbali ili wao waweze kuendesha maisha yao. Wewe unaweza ukawa ni mmoja wapo wa watu ambao labda wanapuuzia biashara kama za kuuza pilipili, lakini huyu hapa anakuambia hiyo ndio biashara ambayo anajivunia na ndio biashara ambayo inaendesha maisha yake. Hebu tumsikilize kwa pamoja.
Vijana msilale lale. Bado mapambano bado.
Najishughulisha na pilipili mbuzi, malimao, ndimu, vibungo.
Haya, ilikuwaje ukaanza kufanya hiyo biashara?
Nilikuwa na shona shona nguo. Nikaona maslahi yale ya nguo nazo biashara ninayofanya nguo, nikaona na hainilipi kwa kuwa na familia na nitegemea mimi na watoto wawili, nawalea mwenyewe, shuleni hela nyingi, unaona. Nakaa siku nakuwa hujiingiza hata hela, ukija nyumbani mtoto anakuambia mama nataka hela ya shule, nikijikuta sina hata 100. Sasa nakuta bwana niende nikahangaika hangaika kwenye biashara. Kina mshukuru Mwenyezi Mungu, nimeanza biashara hizo hapo kidogo 200 200 napata, watu wangu shuleni wanaenda.
Sasa biashara ziko nyingi, ilikuwaje ukajikita kwenye biashara hii ya pilipili? Na
Nimeanza na mzunguko mkubwa sana. Kwanza nilikuwa nimechukua vitunguu nimepima kama kilo 2, tangawizi kilo 1, unaona. Nikawa nauza nikaona sipati hela. Siku nikasema nijaribu pilipili, kuuza pilipili kidogo nikaona afadhali. Unaona? Nikabidi nielemee hapo hapo.
Sasa mtaji Wako ni vipi kuhusu mtaji wa pilipili?
Mtaji wangu mimi nilianza shilingi 50,000 tu. Lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, msingi wangu umeongezeka, na isitoshe biashara nyingine huwa tunachukua malikauli. Tunauza wenyewe wanakuja wanachukua hela zao.
Kwa hiyo sasa hivi labda tuseme mtaji umefika kiasi gani?
Mtaji wangu sasa hivi kusema yani kwa sasa hivi yani biashara tunachukua kwa malikauli.
Kwa hiyo vinaweza vikawa labda vitu vya shilingi ngapi? Kwa sababu hata malikauli ni uaminifu, mtu amekuamini akakupa vitu. Hasa labda ni vya thamani kiasi gani?
Naweza nikachukua pilipili mbuzi 100,000 au shilingi 80,000, nikanunua ndimu 50,000, nikachukua limao langu kama la shilingi 70,000 nikauza, vibungo 25,000, hivyo hivyo.
Labda ulishawahi kushughulikia masuala ya mikopo?
Masuala ya mikopo nimechukua, lakini nimeona marejesho yao ni makubwa sana.
Ulichukua benki au kwenye vikundi vya?
Nilianza kuchukua vikundi hapo, nikaona marejesho yao ni makubwa sana, nikaacha. Nikaenda tena Magomeni nikachukua chukua kidogo pia, nikaona marejesho yao ni makubwa sana, nikaacha, nikaona inanibana, nikaacha.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi unategemea kukuzaje mtaji wako? Mtaji utaukuzaje?
Mtaji mimi sasa hivi nauzauza kama hivyo, kama mchezo mchezo, nacheza michezo midogo midogo basi. Lakini masuala ya mikopo, napenda sana kuchukua mikopo, lakini marejesho yao ni makubwa sana, yananishinda.
Pengine ulizungumzia kidogo kwamba unalea watoto wawili peke yako. Kwa nini peke yako? Hausaidiani na baba watoto?
Baba watoto wangu mimi alifariki.
Okay. Kuna wakina mama wengine wana watoto na wanahangaika kuwalea watoto. Wewe ungewashauri nini?
Siwezi, unaweza ukawashauri wafanye biashara, wengine anakuwa hajazoea kufanya biashara, ameshazoea kuleta.
Sasa itabidi azoee. Wewe ndio ushafanya hivyo na umeshaona kwamba biashara inalipa kuliko kukaa tu. Sasa ndio inabidi wewe muhamasishe kwamba mwanamke afanyeje, ajitoe afanye biashara yoyote.
Wengine sawa, unakuta wengine hawapendi kuuza sura kama tunavyouza sura sisi. Wanakuambia mimi sura yangu inatosha, nikitoka nikienda kwa bwana wangu nitapewa 5,000, kwa nini nikajiuze uze sura yangu? Kwa hiyo unakuta akienda kwa bwana wake,
Hebu ngoja rudia tena, rudia hapo sijaelewa vizuri. Unasema?
utakuta mwanamke mwingine unataka kufanya biashara anakuambia mimi siwezi kufanya biashara. Nikienda kwa bwana wangu nikipewa 5,000, 7,000, 10,000, nikila vichwa vyangu viwili nishapata hela ya kula. Kwa nini kauze sura? Basi inabidi uachane naye uhangaike wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wanaamini kujiuza tuseme au kuwa na mabwana.
Kutokana kwa mabwana kuuza sura zao, unaona.
Yaani umekataza kuchukua picha. Kwa hiyo unawashaurije kwa ujumla yani?
Na washauri waje tuunge na kama sisi tunaofanya biashara, kwa sababu akisema kwa mabwana wanaume sasa hivi hawana dili. Na sasa hivi wanaume wengi wanapenda wanawake wanaojishughulisha. Watakuongopea tu. Unaona? Watakuongopea tu wewe. Akiona umependeza nini anakuchukua chukua, akiona umeshafilisika na kupotezea. Lakini ukiwa unajishughulisha kama hivi, mwanamume hata kama akiwa hataki kuoa, anajua pale maslahi yapo, anakuja. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Unao uwezo wa kukubali, unao uwezo wa kukataa.
Unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Swaumu Adamu.
Unaishi wapi?
Naishi Manzese.
Na watoto wako? Haya bwana, kila laheri kwenye biashara.
Haya, haya.
Haya.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wetu wa kipindi cha Ndoano, tumeweza kumsikia ndugu yetu akiwa yeye anajivunia biashara yake kama ulivyoweza kuiona, akiuza pilipili na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo anajihusisha navyo, lakini kikubwa ni kwamba ni biashara ambayo haihitaji msingi mkubwa kivile, na ni biashara ambayo hata wewe una uwezo wa kuifanya. Sasa kwa sababu tu umedharau biashara ndogo ndogo, ndio maana unaweza ukawa huko hapo unalalamika na kulialia kwamba ajira hamna, lakini fursa ni nyingi ambazo na wewe unaweza ukajaribu hapo ulipo ukaweza kujipatia kipato. Sasa hivi tunaye dada mwingine ambaye na historia yake ni ndefu na inaweza ikawa inafanana na wewe. Kitu ambacho kilimfanya yeye aanze kufanya hii biashara ni kitu ambacho nina imani wapo wanawake au wasichana walio wengi ambao wanadanganyika, matokeo ya siku baadaye unakuja kujikuta huko mwenyewe huna pa kuegamia. Sasa akaona ajihusishe na hii biashara. Ni biashara gani? Labda tumsikilize kwa pamoja.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mimi naitwa Zawadi, shughuli yangu nauza maziwa, naishi Tandika, ila biashara zangu nafanyia Kariakoo.
Huu ni una muda gani tangu umeanza kufanya biashara?
Nina mwaka wa pili sasa tangu nimeanza.
Okay. Ilikuwaje ukaanza biashara hii? Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza?
Niliona tu maisha ya kukaa nyumbani, naweza nikashikwa na tamaa sababu sina pesa, nikaenda kwenye makundi mabaya, ndo nikaamua nibuni biashara hii ya kuuza maziwa angalau nipate chochote kidogo.
Unaishi nyumbani au kwa wazazi au umeshaolewa au una mtoto?
Naishi mwenyewe, nimepanga chumba.
Yaani umepanga, ndio tunataka tujue, yani ilikuwaje mpaka ukapanga chumba? Wazazi wako wako wapi? Na ilikuwaje mpaka ukapanga chumba na mpaka ukaamua sasa ngoja nifanye biashara?
Wazazi wangu mimi wapo mkoa wa Kagera, wilaya ya Chato. Mimi hapa nilikuwa na mchumba wangu. Mchumba wangu ndo alinileta hapa Dar es Salaam, ni dereva. Baadaye tukashindana tabia. Sasa tulivyoshindana tabia nikaona kwetu ni mbali, nitafanya nini? Ndo nikaamua nianze biashara hii ya kuuza maziwa.
Na mtaji ulianzia kiasi gani, na pengine mtaji pia ulitoa wapi?
Nilianza kufanya kazi kwa mabanda ya mamalishe, nikatunza hela kidogo kidogo, hatimaye nikaanza mtaji huu wa kuuza maziwa.
Kwa sasa hivi biashara hii ya kuuza maziwa inakusaidiaje kwenye maisha?
Faida inayonipa, ninacheza mchezo, ninalipia kodi ya nyumba, na wazazi wangu pia chochote kidogo ninawatumia, na mimi mwenyewe napata hela ya kula, kuvaa. Kwa kweli inanipa faida.
Sasa kuna wasichana wengine pengine wamekaa wanategemea kupata hela kwa wanaume, unaelewa, pengine wanajiuza kwa umri kama wakwako na hivyo ulivyo mzuri. Yaani ni rahisi mtu kuona mimi nikauze maziwa, bora niende usiku nitoke nipate hela, si unajua? Sasa mimi nataka wewe uwape ushauri wa wanawake wa kina dada kama wewe. Umeona eh?
Ninachowapa ushauri wa kina dada wenzangu, mwanamke asikae nyumbani, ajifunze kutafuta, japo hizi biashara ndogo ndogo wanazidharau, ila zinalipa kuliko kwenda kutafuta wanaume, wanaweza wakapata magonjwa na maisha yao yakawa mafupi. Kwa hiyo ndo kama hivyo ninavyowaambia, biashara hizi zinatupa faida. Kwa hiyo wasikae nyumbani, wajishughulishe.
Ria labda malengo yako yani.
Malengo yangu nitafanya hii biashara, lakini kuna kitu ninachokipenda. Baadaye mtaji wangu ukiwa mkubwa, nataka niuze duka la urembo.
Unapenda urembo?
Napenda urembo.
Tueleze jinsi ambavyo umeplani kukuza mtaji wako.
Nitawekeza tu hii biashara yangu mpaka nitakapopata mtaji mdogo, nitaanza mdogo, hatimaye nitafikia malengo yangu ninayoyataka.
Ufikiri kukopa?
Kukopa. Kukopa. Mimi na imani michezo yangu ninayoicheza ndio itanisaidia. Maana kukopa, hii michezo ninayoicheza nitawekeza mpaka itanisaidia kufikia malengo yangu.
Na umeshajua mtaji utahitaji kiasi gani ili uweze kuanza biashara ya urembo?
Kuhusu biashara hiyo ya urembo, sijajua bado mtaji ni kiasi gani, lakini nitaendelea kuwekeza. Aidha nitawauliza wa maduka ya urembo kwamba mtaji inapaswa shilingi ngapi, nitaanzia kidogo, hatimaye nitafikia pale ninapopataka mimi.
Haya, tunakutakia kila la heri.
Haya, asante.
Haya.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Kwa hiyo kama nilivyokugusia kwamba huyu dada ukisikiliza maisha yake yanaweza na wewe yakakupa changamoto, ukajiuliza hivi wewe umekaa hapo kweli unasema hamna shughuli za kufanya? Kwa hata wewe uji kukoroga uwezi au ni kitu gani? Kwa hiyo ni uvivu tu wa kufikiri na hatujaamua kutumia fursa zile ambazo zinatuzunguka. Tumezoea tu na tunapenda sana kuanza kuambia watu unaniachaje. Umekaa hapo mwenzio anahangaika kwenda kuuza uji, wewe umekaa unamwambia unaniachaje. Haya, sisi Ndoano tunakwambia inuka na uanze kutafuta shughuli ya kufanya, na shughuli ziko nyingi. Sasa kabla hatujamaliza katika sehemu yetu ya kwanza ya watu ambao wako katika hatua za maendeleo, angalau wameanza, wamejaribu na shughuli zao zinaendelea vizuri. Tunamalizia na huyu mwanadada ambaye zamani alikuwa ni mfanyakazi wa nyumbani, lakini baadaye akajipanga vizuri, akaweka hela yake vizuri, akapata kamtaji na akaanza shughuli zake, na sasa hivi anajivunia biashara anayoifanya. Kwa hiyo hata wewe ambaye umekaa hapo unaweza ukajifunza kwa huyu. Kama hujajifunza kwa hao wawili waliopita, basi hebu msikilize na huyu. Na imani si nitakuacha hivi hivi, ila hiyo nitakuacha, unaniachaje yako nitakuwa nimekuacha na haya ambayo utakuwa umeyasikia kutoka kwa hao watu watatu. Karibu.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mimi naitwa Rukia Mustafa,
Rukia Mustafa, unajishughulisha na nini?
najihusisha na biashara ya nazi.
Ilikuwaje ukaanza biashara ya nazi?
Yaani kwa kweli ni utundu tu wa maisha na ugumu wa maisha.
Yaani mimi ni mwenyeji wa Njombe. Kwa hiyo nilitoka Njombe nikaja kuishi Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar kule nikafanya kazi ndani ya mwaka mmoja, nikaona nimeshapata msingi wangu, bora nijiendeleze mwenyewe. Kwa hiyo ndo nikaanza kununua biashara ya nazi, nikaanza kuuza nazi, ndio mpaka sasa hivi niko hapa.
Zanzibar ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya house girl. House girl.
Okay, sasa hivi umeolewa?
Hapana.
Bado. Okay. Kwa hiyo yani unajitegemea kwa hii biashara.
Ndio.
Biashara, yani nilikuwa nataka utuelezee kwa kirefu biashara yako imekusaidiaje?
Biashara yangu. Yaani imenisaidia kwa kweli, sinalipa kodi, naishi nyumbani, naishi, nimepanga, nalipa kodi, navaa mwenyewe, nakula.
Unawashaurije wakina mama, wanawake?
Wakina mama na mimi ninachowashauri, na washauri wasiwe waoga wa kazi. Maana maisha siku hizi ni magumu na kusoma watu hatujasoma. Kwa hiyo mtu asichague kazi. Mwisho wake ndo ile kazi unakuta mtu anaenda kufanya umalaya. Lakini usichague kazi. Ukipata, kwa sababu Dar es Salaam hii mtu anaishi hata kwa kuuza maji. Unaweza ukafunga maji kwenye mifuko unauza. Lakini ukisema uchague kazi mjini hapa, mwisho wake ndo unajiingiza kwenye umalaya. Kwa hiyo ninachoshauri Dar es Salaam hapa usichague kazi.
Labda ulianza na mtaji kiasi gani hii biashara kwa mtu ambaye atataka kuifanya na yeye?
Mimi nilianza na mtaji wa shilingi 50,000. Kuna kipindi nilikuwa kipindi sijazoeleka nilikuwa naenda nachukua biashara 50,000. Walipokuja kunizoea sasa ndio ikawa na sasa hivi nachukua mali kauli. Na maana wameshanizoea. Naweza nikaenda pale nikachukua biashara 500,000, 600,000. Wananipa, nauza, napeleka hela yao, inachobaki faida ndo nachukua mimi.
Hebu hiyo mali kauli hatujaelewa vizuri yani.
Yaani mali kauli. Yaani unaongea na dalali anakupa kazi, unaenda unamuuzia hela yake unamrudishia, faida unachukua mimi.
Kwa hiyo ukilinganisha hiyo na ile ulivyokuwa na mtaji wako wa 50,000, ipi ambayo inakupa na unafuu zaidi au inakupa faida zaidi kati ya mali kauli na wakati wewe una 50,000 kama mtaji wako?
Ile ilikuwa inanipa faida zaidi, lakini sasa kutokana na unajua vitu sasa hivi vimepanda bei. Biashara sasa hivi zinakuwa zimepanda bei.
Na ulishawahi kujihusisha labda na mikopo yoyote ili iweze kukusaidia kuongeza mtaji?
Hapana, wala sihitaji mikopo.
Hebu yani nataka uongelee swala la mikopo, wewe unachukuliaje mikopo?
Hapana, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, mimi Muislamu, naogopa mikopo ya riba. Kwa sababu mikopo mingi sasa hivi ni ya riba.
Unaikaga hela benki?
Hapana.
Hauna akaunti ya benki?
Sina.
Wala unafikiria kufungua akaunti?
Nitafungua, lakini nitafungua benki ya Kiislamu.
Hiyo haina riba wala nini?
Haina riba. Naitwa Rukia Mustafa, naishi Buza.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, nikukumbushe tu kwamba hiki ni kipindi ambacho kinaweza kukupa maarifa, kinaweza kukufanya uweze kuthubutu kufanya jambo ambalo litakuwa ni faida katika maisha yako, jambo ambalo litakusaidia wewe kuendesha maisha yako na kufikia yale maono ambayo unatamani kila siku, kama ni kujenga, kama ni kuwa na biashara au shughuli yako ambayo itakusaidia kulipa bili mbalimbali katika maisha yako, kuwalipia watoto ada, wewe mwenyewe kula vizuri, kuishi vizuri. Kwa hiyo vile vitu ambavyo unavitamani bado hujakuwa navyo, lakini kwa kuangalia Ndoano inaweza ikakusaidia, kwa sababu huku ndani unakutana na watu mbalimbali waliojaribu kwa njia mbalimbali halali, lakini na wakaweza. Na sehemu yetu hii ya pili ni wale watu ambao wameshapiga hatua fulani katika maisha yao, ijapokuwa bado wanatamani zaidi na zaidi, lakini wako kwenye nafasi nzuri. Na hao tunakutana nao hapa ili waweze kutuambia waliwezaje, kwa sababu sisi wengine tuko hapa pengine miaka nenda rudi, unafanya biashara hiyo hiyo na maisha yako hayajabadilika, lakini kuna wengine wamefanya na maisha yao yamebadilika. Sasa wao wanatupa siri walifanyaje. Hapa tunaye Mama Boke anayepatikana maeneo ya Sinzamori, ndiko anakofanyia biashara yake, na ni mama ambaye kwa kweli ukisikiliza historia yake, wewe ambaye bado hujaanza shughuli au ambaye uko kwenye biashara ndogo ndogo, unaweza kupata moyo mkubwa sana na matumaini ya kuweza kujua namna gani unaweza kufika katika eneo zuri au hatua nzuri ya kimaendeleo. Kwa hiyo nimkaribishe Mama Boke. Kwa sasa anamiliki mgahawa mkubwa mzuri ambao na unamiliki wateja wengi, eneo zuri, lakini yeye alianza namna gani? Tumkaribishe tuweze kumsikiliza.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mimi naitwa Asha Juma Mtoni, ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam kwa kipindi hiki.
Na ni mmiliki wa huu mgahawa True Dream. Naishi Sinza kwa Remi. Mimi ni mjasiriamali wa siku nyingi kidogo. Ujasiriamali nimeuanza mwaka 1994 nikiwa naishi Bunda. Baadaye mwaka 2001 mume wangu alihamia Dar es Salaam. Tukaondoka kutoka Bunda hadi Dar es Salaam. Nilipofika hapa Dar es Salaam nilikaa nikiwa kama mama wa nyumbani. Sikuipenda hiyo hali. Niliboreka kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kujishughulisha. Sikupenda kukaa nyumbani nikimtegemea mume wangu. Niliamua kufungua kefu nyumbani tulipokuwa tunaishi hapo Sinza kwa Remi mwaka 2008. Nikaamua kutafuta site nyingine. Alisema huwezi kuwa mama wa nyumbani, lazima ujishughulishe. Alinipa kiasi cha shilingi 300,000. Nilianza na mtaji wa shilingi 300,000 mwaka 94, nikiwa na chumba kimoja tu, napikia nje. Nilikuwa napikia nje usiku kwenye saa 2, nahamisha vyombo kupeleka kwenye kile chumba nilichokuwa nauzia chakula. Ilihitaji mtaji mkubwa. Hatukuishia hapo wala hatukusita. Tulianza kutafuta vyanzo vya mikopo. Nilikopa. Mume wangu pia alinisaidia kiasi fulani cha kuwezesha biashara hii mpaka kufikia mafanikio haya nilionayo sasa. Mimi mwanzo kabla sijaridhia kabisa kukopa, nikiwa Bunda nilikuwa na wateja ambao walikuwa ni afisa mikopo, walikuwa wananishauri, mama, chukua mikopo uboreshe biashara yako. Lakini mimi nilikuwa mwoga sana. Nilikuwa mwoga nikihofia kabisa nitashindwa kurejesha mkopo. Lakini baadaye nilikuwa jasiri, nikaamua kuingia kwenye mkopo. Baada ya kuchukua mkopo niliboresha biashara na niliweza kurejesha mkopo kwa muda mwafaka kabisa. Kwa hiyo wakina mama wenzangu, msiogope kuchukua mikopo. Mikopo inaongeza tija kwenye biashara, inakuwezesha kutoka hatua uliyokuwa nayo ya chini kwenda juu. Kwa hiyo wakina mama wenzangu, msiogope kuchukua mikopo.
Kwa hiyo tunaendelea kumsikiliza Mama Boke ili aweze kumalizia mazungumzo yake wakati anatuambia hasa siri ya mafanikio yake, zile mbinu ambazo alizitumia mpaka hapo alipo leo, ili na sisi tuweze kuchukua kutoka kwake.
Kama unakuwa na nia ya mafanikio ya kuuza chakula, lazima kwanza umpende mteja wako, uwe mwaminifu kwenye biashara yako. Chakula hakitaki uchafu. Chakula kinataka uaminifu sana. Usimuuzie mteja wako chakula kilicholala, kinaweza kikamletea athari, kesho akakutangazia biashara vibaya. Nimekula pale, nimeumwa tumbo. Kuwa mwaminifu kwa walaji wako. Mahusiano ya kimapenzi ni adui sana kwenye biashara. Lazima uwe makini unapokuwa kwenye biashara. Biashara na mapenzi haiendi. Hapo ndipo utakapopata mafanikio ya kuuza chakula.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, kipindi ambacho kinakupa uelewa wa hatua muhimu kabisa za kujiletea maendeleo, ikiwepo kuwa na mawazo, kuwa na ujuzi wa jambo fulani, lakini sio tu kubaki unajua, kuchukua hatua ya kufanya jambo lolote lile ili wewe uweze kuingia katika mchakato mzima wa kujiingizia kipato. Basi ndio tunaita ndoano, kwa sababu ukiweza, ukimudu kufanya hivyo, kulipa bili zako mwenyewe kwa kufanya kazi halali, basi tunaona kwamba wewe uko katika hatua nzuri ya maendeleo, na bila shaka lazima utafikia yale maono yako ulionayo kwa kiasi ambacho kwa kadri unavyofikiri, unavyotaka, unavyowaza, unavyoona, basi utafika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hapa tunakumbushana, tunaweza Kutana na watu mbalimbali ambao wao tayari wana experience, wao tayari wameshathubutu, tukaona walitumia mbinu gani, wakatugawia maarifa yao na sisi tukaweza kwenda kuyachukua na kuyafanyia kazi. Kwa namna hiyo tuna imani kabisa Tanzania bila umaskini uliokithiri inawezekana kabisa. Ni wewe tu, sio liingilie kulia litokee kushoto liende, hapana. Unapolisikia hapa, tena ni vizuri ukawa na notebook kabisa, unaandika mahali ulilolisikia ili wewe ulifanyie kazi. Alafu ndani ya muda mchache maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana walioshiriki katika kipindi chetu cha leo, nawashukuru sana wafanyabiashara wa Kariakoo waliotupa ushirikiano. Shukrani sana kwa Mama Boke. Basi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Labda wewe kama ulalo uniambie, lakini nina imani huna zaidi ya kuniuliza unaniachaje. Na mimi naomba nikujibu kwamba nakuacha na hilo somo ambalo umelipata tangu tulivyokuwa Kariakoo na wafanyabiashara wale wadogo na mpaka ulivyoweza kumsikia vizuri Mama Boke alivyoanza, hicho ndicho ninachokuacha nacho. Wewe chukua hatua ya mabadiliko uweze kubadilisha maisha yako. Asante sana, wiki ijayo.
Jua lile literemke mama, nasema jua lile literemke mama, vijana msilale lale, Bado mapambano bado.